Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Watu wengi leo tunaingia kanisani kama tunaingia kilabuni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani, ngoja nikupe siri moja, mtu wa Mungu. Ninapokuambia rafiki twende kanisani, nina maana moja kiroho. Maana yake twende tukakisogelea kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu structure yake iko hivi. Kiko kiti cha enzi hichi hapa. Hichi kiti cha enzi kimezungukwa na wazee wanne wenye uhai. Baada ya wanne wenye uhai kuna 24 wamezunguka. Baada ya hapo kuna malaika wengi mamilioni. Lakini sisi wana wa Mungu tuna mamlaka kubwa zaidi ya malaika. Kwa hiyo walipo malaika na nilipo mimi, mimi nipo karibu sana na Mungu. Ninapokuambia rafiki tunaenda kanisani, maana yake tunakwenda kukisogelea kiti cha enzi cha Mungu. Tunaendaje kusogelea kiti cha enzi cha Mungu alafu tunafanya masiara? Ninapokuambia rafiki twende, maana yake kiti cha enzi cha Mungu ni hiki. Twende tukakisogelea kiti cha enzi. Ni nani asiyependa kuzungumza na Mungu? Nikija kanisani maana yake nazungumza na Mungu. Baba ninaomba, Mungu ninaomba uchumi wangu, Mungu ninaomba familia yangu. Ndiyo maana ya kuja kanisani. Kuja kanisani hauji kuniona mimi ninayekaa mbele mbele. Unakuja kukutana na Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu kabisa. Na ndio maana siku zote tunaimba twaungana na wenye uhai. Vipi kwani? Au hiyo watu na maana gani? Tunapoungana na wazee wenye uhai, wako wanne wenye kumsifu Bwana, taji zao hazifai. Yaani watu wanatamani kumwabudu Mungu. Ni roho zile, zile ni roho. Namna wanavyomtukuza Mungu, wanavyomheshimu Mungu, taji zao wanazivua. Wamekalia viti, wanaona vitu havifai tena, wanaamka kumsifu Bwana. Lakini sisi duniani tunasema tunaungana na wale wenye uhai. Unavyoona wewe unaungana na watu wenye uhai kweli? Wewe unavyoona desturi yako ya kuja kanisani unaungana na wale 24. Na hauwezi ukamsifu Bwana bila kuungana na wazee 24 wenye uhai. Kuna mtu mwenye kunielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunamsifu Mungu, tunaungana na wale wenye uhai wanne wanamsifu Mungu asubuhi, mchana na jioni, wana wimbo mmoja. Wazee 24 wenye uhai wana wimbo mmoja. Lakini leo kanisa la Mungu linakwenda kufa. Ni kwa sababu watu hatujui nini kimeweka ndani ya mtu. Tunaingia kanisani kama desturi. Na ndio maana tunaingia na majibu hatuyaoni. Ili Mungu akujibu ni lazima usogee mbele ya kiti chake cha enzi kwa unyenyekevu. Isaya 66, na mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwa unatetemeka unapoingia kanisani. Unakutana na rafiki ndio kwanza stori za ushoga zinaanza. Shoga yangu. Lakini mpo karibu na kiti cha enzi cha Mungu, shoga yangu. Mwambie mwenzako twafa. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kanisani maana yake ninazungumza kwa habari ya kulilinda kanisa. Kumruhusu Mungu awe anashuka kila siku. Mungu aweze akashuka kwenye mizaa. Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha. Ameokoka mtu lakini ana mizaha, tena mizaha kanisani. Kanisa linaenda kuwa mifupa. Lakini mtu aliyewekwa ndani ya kanisa leo amepewa jukumu la kutabiri. Lazima mtu aliyeokoka asimame kwa ajili ya kanisa lake. Wewe uliokoka ni lazima ujue kusimama pale ulipowekwa. Usipokuwa mtu wa kuomba kwa habari ya kanisa lako, kanisa litakwenda kuwa mifupa. Na ndio maana leo tunaona vimini vinaingia kanisani na tunasema hamna shida, Mungu angalie mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida kabisa. Kabisa. Na vikanisa vingine vya ajabu kweli. Wanapenzi wamevaa suruali wadada.